Kwa mfano sasa hivi tumeingia madarakani tulikuwa na vijiji 26 havina umeme. Sasa hivi nafikiri kijiji kimoja tu hakijawaka umeme pale Kitenga, kata ya Bumera. Na umeme haujawaka si kwamba umeme haupo, kwamba serikali haina fedha, kwamba mradi haupo, hapana. Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwenye vijiji vyote 26 na inapaswa mpaka mwezi wa 4 ilikuwa vyote viwake ili tuanze mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Kule Bumera kilichotokea, mradi umeenda Bumera. Mwenyekiti wa kijiji akamchukua mtaalamu wa TANESCO na Walea, wakafanya survey maeneo ambayo nguzo zitapitishwa. Wakakubaliana. Huyu amekuja hapa wilayani kujiandaa na timu yake, wakapandisha nguzo, waunganishe umeme makao makuu ya kata Kitenga ambako na kituo cha afya. Hao jamaa wamerudi pale, yule mwenye alikuwa mtu kuna siku kulikuwa na msingi, ameshajenga nyumba. Sasa huwezi kupitisha nyaya juu ya nyumba ya mtu, lakini vile vile hapo kwamba kuna kukata miti, mwenye miti amekataa kukata miti yake. Kwa hiyo mimi nimelalamikiwa mpaka na mtendaji mkuu wa kanda ya Ziwa Walea kwamba sasa wapeleke taarifa kwamba kule Kitenga turugeti kwamba umeme usipite, kwa hiyo umeme usiende katika makao makuu ya nini ya kata. Lakini kutoka Kiterere hapa wamekata miti ya watu, walipitisha mashamba ya watu, umeme unaenda Kitenga pale center, kwa hiyo kituo cha afya. Watu wa Bumera wakipata taarifa watatuambia kwamba wamefikia wapi. Lakini miradi mingine inaendelea vizuri, katika hapo kuna shida, ni changamoto. Na nimeenda mara mbili katika kijiji hicho, bado mgogoro hujatatuliwa. Mgogoro mwingine wa umeme ni kata ya Matongo pale Nyabichune, na kuna umeme umeenda pale Malera Kireni, kata ya Kemanga. Nitasema yote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, hata wale wataalamu walikuja hapa wa CCM kwa mkoa wale kina Sofia, miongoni mwa malalamiko ambao walipata katika eneo la Tarime vijijini na maeneo yote ambao wachimbaji wadogo ni kwamba wachimbaji wadogo hawajapelekewa umeme kwa sehemu kubwa, na wanapaswa watumie umeme mwingi, wanachimba kwa bei kubwa kwa sababu wanatumia majenereta kutumia diesel. Rais mwenyewe ndio aliagiza kwamba nchi nzima waziri wa nishati January Makamba apange bajeti ya dharura, atafute fedha atakazopata yeye, wachimbaji wadogo wote wapelekee umeme. Kwa hiyo umeme ambao umepelekwa Malera, mpango huo umeme unapelekwa pale Msege, mpango huo unapelekwa kwenye Bichuni. Hapa Malera yuko mtu hapa anaitwa Hakim Chacha Maswi, ameenda Malera, anasema yeye ndio amepeleka umeme pale Malera, na kwamba anaweza kufika karibu na barabara yeye binafsi. Nikauliza mimi na document hapa ya taarifa umeme nchi nzima popote pale kwa wachimbaji wadogo, lakini kule Bichuni kuna mwenyekiti wa kijiji, katibu wa wilaya Isile Mgaya, mwanzoni akazuia nguzo zisiende. TANESCO akasema tutapeleka umeme kwa wananchi, wakapeleka. Amerudi amemwambia nani aliwaambia tunahitaji umeme hapa? Kwa hiyo tunapozungumza ule mradi umesimama, aliyezuia ni mwenyekiti wa kijiji wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nasema hili hivi niandike taarifa kwamba viongozi wa CCM wa vijiji, kuna jambo linaendelea, nimeambiwa leo asubuhi 2015-16 kuna vikundi vya kina mama walikopeshwa fedha. Sasa mimi sijui walikubaliana kitu gani. Afisa mikopo wa halmashauri ameenda amechukua polisi. Sasa hivi anapita kwenye kata huko, watu wanaendelea kutishwa. Sasa katibu, hii kwa kuwa hatujui walikubaliana kitu gani, nadhani busara ya kawaida ilitakiwa wale wote ambao kama kuna mtu anadaiwa waitwe, si ndio? Mheshimiwa Rais amesema watu wasitumie nguvu katika mapato. Uongo kweli? Kwa maneno ambayo yanazungumzwa kule, wakiondoka ni chama kinatukanwa, serikali inatukanwa, mbunge anatukanwa, rais anatukanwa kwa jambo ambalo huyu afisa maendeleo hakutushirikisha, hakuripoti kwetu, hatujui anakifanya kitu gani. Mambo haya viongozi mkiyakuta kwenye kata msikubali endelee. Toa taarifa mjue haraka. Hawa wanaharibu kura za Chama cha Mapinduzi. Wananchi kule ndani wananung'unika. Jambo lolote litaka kufanyika kwenye kata yako, viongozi wa serikali waje kwenye chama, watupe taarifa, ita wahusika, mzungumze nao ili wananchi waone kwamba chama mnaotetea wananchi wenu. Sio wasoko ndani ndio tuanze kulalamika. Hapana, tunaanza kuchukua hatua mapema. Waripoti kwetu, kwenye jimbo, kwenye halmashauri, kwenye kata, Kwenye kijiji, ili tujue ni kitu gani kinafanyika, ili wananchi wakiuliza maswali tuwe na majibu yao. Sisi chama tusilalamike na wananchi pia wanalalamika, itakuwa sio sawa.
Na mengine, waheshimiwa wenye viti, makatibu, wenezi, yanakuja kila kata ambayo kuna upungufu wa madawati. Tunataka tulete, tunaye madawati yako tayari, tunataka tuyazindue. Kuna shida kwa William, niliruhusu yakaenda, lakini mengine yale kwenye kata yoyote ambayo kuna shida, tuna madawati mengi sana yamekamilika, ni kuyazindua yaje kwenye kata zenu. Hatutaki kuona mtoto anakaa chini wote. Na ambaye hatapata madawati, tunaomba watoe taarifa. Mimi ninaomba viongozi wa kamati ya siasa wote mlioko hapa.
Hata pale na wengine wametengeneza ofisi za serikali kuwa vyanzo vyao vya mapato, na hata kazi zao binafsi wameacha kuzifanya, lakini wanadiriki kwenda kufanya kazi za madini kwa kutumia, wamefungua ITM za kuchukua fedha kutoka kwa wananchi. Lakini viongozi wa chama na kamati za siasa za kata, kamati za siasa za matawi zipo, lakini hakuna hatua wanazochukua. Nimepita huko, nimetoa elimu, nikasema kwa mujibu wa katiba ibara ya 52 kifungu kidogo cha 4 kinasema kamati ya siasa ya kata inayo mamlaka ya kumsimamisha kiongozi yeyote wa serikali ya kijiji. Imepewa mamlaka hayo. Kiongozi yoyote wa ngazi ya tawi, kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, kitongoji, yupo chini yao. Kama analeta chokochoko, mnampa chini, anatengeneza nidhamu, akija kuna malalamiko yake, tunashughulika naye kwa mujibu wa taratibu. CCM oye! Tukifanya hivyo, chama chetu kitabaki na nidhamu. Chama chetu kitafika mahala, tutafika mahala ambapo pana nidhamu, na tutapunguza mambo ya kuoneana kwa sababu ya hayo. Kwa hiyo makatibu kata nitawaita kwa ajili ya jambo hilo, ili kusudi tuweze kutengeneza utaratibu wa kuwajua ni nani na ambaye anaweza tukavuka naye, akipata heshima mpaka mwanzo mpaka mwisho wa maisha yake. Sitapenda kuona chama kinadharaulika. Tunatafuta hizi kura kwa shida, tunatafuta kura, watu wanatoa damu kwa ajili ya kutafuta kura za wagombea wetu. Wakipata nafasi, alafu wanaanza kuwadhalilisha viongozi wa CCM eti kwa sababu wana uhakika wa kupata vihela vidogo vidogo vya rushwa, tena hawana mishahara wengine.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.